Hapo sasa umefungwa bandage ama umefungwa plaster?
Hii ni plaster.
Sasa hauwezi kufanya nini mkono wako? Kiuka hivi. Hauwezi kufanya nini mkono wako? Oh, ni plaster.
Inuka. Hawezi hata kuinuka.
Hauwezi kuinuka. Unaumia.
Ni hivi.
Ukifanya hivi. Ukifanya vipi unaumia?
Hivi.
Hawezi. Hapo ukifanya hivi hawezi.
Hawezi.
Uko unafanya nini ukavunjika?
Hii ni kukosa imani. Hata hii neno wako haikuweka kuweka imani. Imejenga sana pastor.
Oh, kwa hivyo ulikosa imani.
Kuna watu wenye sijui wanachukua sehemu za siri za wanaume hao. Sasa huko Tezo huko ilitokea. Sasa ile ukosa imani ya kuwa ni kweli, ikabidi niende niangalie.
Ukaenda ukapigwa.
Sasa askari venye sasa walikuja kuchukua yule mtu, ikabidi niototolee pale, sijua yule mtu hataweza uliwa. Sasa kukimbizwa kimbizwa huku na huku ndo tukaumia hapo.
Kwani kuna mtu alichukuliwa huko? Zikaenda.
Nilienda na ni mtu namjua sasa.
Ni maajabu. Na yuko zimerudi ama bado?
Alienda akaombewa zikarudi.
Zikarudi. Huwa zinarudi hata siku hapa tunaombea watu. Si mnakumbuka ile ndugu? Na zikarudi. Sawa, acha tusiongee lakini dunia imeharibika. Dunia imeharibika. Sasa
Na mguu pia wanisumbua miaka.
Ulianguka.
Huu ulikuwa napiga mazoezi kukimbia kimbia.
Sasa Sasa unaamini tukiomba na wewe sasa hii hata hivyo vidole utakunja?
Ukashtuka. Niko na imani kabisa.
Kabisa.
Hata ile imani yenyewe nikuja nayo. Na sijui imejaa ama imefikia wapi, lakini naona imeongezeka kabisa.
Kwa hivyo sasa unachukua hatua imani.
Nimechukua hatua imani kabisa pastor.
Kabisa.
Kabisa.
Unaona hilo neno liko lako.
Kabisa.
Wow.
Yaani sijui kama usingehubiri neno lenye mhubiri. Sijui ningetokaje.
Ungetoka tu hauna kakitu.
Yaani sijui ningelikuwa na ile imani yangu nilikuwa niko nayo sijui kama ni mbili ni tatu. Lakini sasa hii Sana.
imeongezeka.
Yaani hapo tayari nashukuru. Hapo nasema amina.
Umetutia moyo Sasa si apone basi.
kweli.
Wow. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa neno la imani.
Asante kwa neno la imani Umenipatia.
umenipatia. Naomba mkono huu.
Naomba mkono huu.
Mahali kulivunjika.
Mahali kulivunjika.
Hiyo mifupa.
Hiyo mifupa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ipuliziwe pumzi.
Ipuliziwe pumzi.
Ipuliziwe pumzi.
Ipuliziwe pumzi.
Ya uhai.
Ya uhai.
Na ishikanike.
Na ishikanike.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mkono wangu.
Na mkono wangu.
Uzito na uchungu.
Uzito na uchungu.
Uondoke.
Uondoke.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huu mfupa. In the name of Jesus Christ. Natangaza pumzi ya uhai na mfupa huu ukarudiane mahali ulipoachana. Every pain iondoke. In the name above all name, the name of Jesus Christ. I speak healing. I speak healing. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit, for healing me. In Jesus' name. Fanya hivi. Fanya vile uko huwezi kufanya. Kwa unaweza kufanya hivi?
Kidogo sana.
Uko unafanya kidogo na sasa?
Kwa ukifanya hivi siwezi mpaka nirudishe hivi.
Na sasa?
Au naenda hivyo.
Na. Inaenda.
Ya kidogo.
Uchungu uko.
Uchungu sisikii.
Umeenda uchungu?
Palikuwa kunauma sana.
Kwa kunauma. Na sasa?
Sisikii.
Haya, fanya vile uko huwezi. Wewe fanya tu vile uko huwezi.
Bado kuinua. Bado kuinua kidole hapo.
Kuinua kidole ndio ilikuwa Hapa hivi.
Hii. Uchungu umeisha lakini sasa haitaki kuinua.
Sasa haitaki kuinua. Oh, ilikufa ganzi. Oh, Baba, tunarudisha uhai katika hichi kidole kupitia pumzi ya Roho Mtakatifu. In Jesus name. Twende. Endelea tu. Naenda. Nenda tu. Iko. Iko.
Nakuja.
Inakuja. Haya. Inakuja. Kabisa.
Kabisa.
Haya. Kila kitu kitu sawa.
Kila kitu iko sawa.
Hata usikii uchungu tena.
Sisikii uchungu.
Umeenda kabisa.
Sisikii uchungu kabisa.
Haya. Yesu amemponya. Sasa unajua ukoko hawezi kufanya hivyo. Kwa sababu kuko kuna uchungu mwingi.
Kwanza uchungu sana ilikuwa iko hapa.
Na sasa hivi hakuna uchungu.
Sisikii uchungu kabisa.
Kumaanisha huu mfupa hapa ndani umeunganika. Ndio maana uchungu umepotea.
Tungelikuwa na uwezo wa daktari kumwambia afungue, angelifungua. Walikwambia lini ndio utafungua?
Daktari aliniambia hapa venye hapa kuna hiyo kufa ganzi hapa na kwa siwezi. Itabidi niweke chuma.
Akuweke chuma?
Hapa kwenye kulivunjika.
Akakuweka.
Hajaweka.
Hajakuweka.
Sasa alikuwa ni Thursday alisema niende huko.
Thursday. Sasa ukienda Thursday hii unaenda asubuhi?
Alisema nafaa nilale hapo, niende jioni kesho.
Thursday, kesho jioni. Sasa kesho si wanaenda kufungua?
Lazima niangalie.
Wakienda kukufungua wataona haustahili kuwekwa chuma. Utakuja hapa Thursday.
Amen. Amen.
Si umesikia kwa awekwe chuma kwa sababu gani? Kwa sababu angeweza kuniniwa. Hata ungekuwa hauwezi kukunja. Sasa hivi unakunja. Haya.
Ili wewe kukunjika hivi haifunguki.
Iko viko hivi tu.
Ukikunja hivi haiwezi funguka hivi. Mpaka utoe na mkono hivi.
Na sasa
Hai, narudi yenyewe.
My brother, chuma utawekwa. Hii mifupa imeunganika.
Amen.
Sahi in Jesus name.
Amen.
Na ni mguu umekusumbua kwa muda mgapi?
Sasa kama miaka 5, ilikuwa 2021.
Unauma sasa. Sasa unasikia unauma.
Hayumi, lakini ile kutembea siwezi tembea ile kawaida, ni ile najitetea ndio maana hayumi.
Wapi? Mguu gani? Hebu tembea vile unatembea.
Hata nikitembea unaweza kuwa utajua. Najisikia.
Lakini wewe ndio
Hapo kwa ankle hapo. So no mshipa huu.
Oh. Umefura. Ni kama umefura. In the name of Jesus. Wewe rudi vile ulivyostahili kuwa. Pumzi ya Mungu ipuliziwe kwa huu mguu na upone in Jesus mighty name. Amen. Tembea sasa. Tembea vile uko kwa uwezo. Unasikiaje?
Sikii kitu, sikia sawa.
Unasikia sawa? Andika twende vile uko kwa uwezo. Twende. Tafuta ile maumivu yatafute.
Siasikii. Siasikii.
Amen. Wow.
Sisikii.
Hakuna kitu.
Sisikii uchungu kabisa. Maana nilikuwa nikifanya hivi nasikia kunafanya tap.
Na sasa
Haifanyi. Hiyo nilikuwa nikifanya sifanyi mara nyingi, siwezi kusikia uchungu.
Huwezi kufanya mara nyingi. Afanya mara nyingi sasa. Twende kama vile twende. Wow. Haya. Jesus. Step of faith.
Nasikia vizuri. Nasikia niko sawa.
Unaweza ukashika microphone na huo mkono sasa.
Hebu acha nijaribu.
Mpatie microphone. Hapo kwa hawezi kushika chochote. Mpatie. Unashika, geuka tu watu waone. Si unashika? Na huko hawezi kushika.
Hawezi.
Kuinua kwa sababu umewekwa bandage, kuinua mpaka hapa ni ngumu kwa sababu bandage imefika mpaka hapa. Unajua hiyo nini sasa hawezi kufanya hapa kwa sababu ya hapa. If plaster imemiminiwa mpaka huko. So kuinua mkono hapa inamzuia.
Kushika alikuwa nikishika nasikia huko kuna achiliana.
Uko ukishika unasikia kumeachiliana.
Kuna achilia, kunaenda chini.
Ni kama unatokana. Kumaanisha mfupa ulivunjika. Mfupa hapa ulivunjika. Na ndio maana wakoko wamekuingiza hivyo urudi ndio wakuweke chuma. Na sasa hivi unashika uachiliane. Wala usikii uchungu.
Sisikii. Kwa kishikilia kitu hivi nasikia hapa kwa kambe kuna kuachiliana.
Yaani uko ukiekelea ukishikilia.
Nikishikilia kitu kwa mkono. Nilikuwa nasikia hapa kwa shuka chini hivi. Pale kwenye kulivunjika nasikia kambe kutaka kuachilia tena. So alikuwa amepashikanisha hivi ndo akanieka. Sasa nikishika kitu hivi
Kwa hivyo kumaanisha ulivunjika alafu wakaurudisha.
Wakasongesha hivi ndo akanifunga hivi.
Wakadunga hapa juu ndio ikashika hapa na hapa. Ndio ubakie
Ile na support.
Ndio sasa kaze ukienda upasuliwe alafu uwekwe.
Upasuliwe yake chuma.
Na sasa hii
Sasa hii nikishika hapa nasikia tu. Kwa siwezi hata shika simu yangu hapa. Nikishika hivi nasikia.
Patieni simu yake.
Niko nayo.
Uko na hatua ushike. Umeachiliana?
Sisikii kitu.
Makofi kwa Yesu.
Unaweza kumwimbia Mungu nyimbo ya utukufu tu.
Nyimbo za utukufu nimezisahau, Pastor. Kweli. Hiyo imani ilikuwa imetoka.
Eh?
Yaani sasa hii imani ndio imerudi, nakwambia imani ilikuwa imetoka, kwa baki mbili tu. Hizo nyimbo hata nimesahau. Labda nianzie nyimbo fulani hivi naweza ikumbuka.
Kwa hivyo sasa unahitaji wokovu sasa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Natamani hata ungelikuwa kuna masaa mawili hivi kila siku tu. Yaani imani ijae kabisa, nimefunikwa na imani.
Hey. Nitakuombea. Ndugu, Mungu amekuponya. Thursday utakuja kutupatia testimony. Kesho unaenda wanakufungua, wakipima watashangaa hiyo mifupa imeshikana.
Amen.
Hawatakuweka, watakupatia tu kamba ya kuambia hebu wekelea hii kamba tu. Wewe, kwa sababu wana daktari, hatukosoi mambo ya daktari, lakini ni ule uwezo elimu imemfikisha. Hii sasa tunaongea mambo ya supernatural kuhusu Mungu vile anavyofanya. Maana nani angeweza kufanya hivyo kama si Mungu? Mfupa ukoko umeachiana, na sahii baada ya maombi pain yote, hata unaweza kugonga gonga vile ukoko uchunguko.
Hata kuinua hivi ilikuwa siwezi. Nikiinua hivi nasikia pia ilikuwa kwa chini, kwenda chini.
Hebu inua. Haya. Hakuna uchungu?
Hakuna.
Inua tena. Huu ni mkono ulivunjika lini?
Jumamosi hiyo nyingine, si ya juzi.
Jumamosi ile nyingine. Kwa hivyo umekaa na hiyo bandage wiki moja. Na ukija hapo kuko huwezi kufanya hivyo.
Ilikuwa siwezi.
Na sasa hivi unafanya fanya tu.
Huu nikitikisika hata kwa tukutuku nikitembea, tukosana na watu wa tukutuku tu kila wakati.
Maombi acha haraka. Na sasa na sasa
Yaani kwa udundi mkono, haufai, ulikuwa udundi. No, sisikii kitu.
Wow. Hebu inua mikono yako juu tumshukuru Mungu. Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wetu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wetu, oh, ni wewe, wewe unayetenda Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, Mungu wa miujiza, umemponya leo.
Ni wewe tu,
Oh, ewe Yesu
wewe
kwa yale unafanya, ni wewe Bwana
Bwana, ni wewe tu, Yesu wangu, wewe
Baba, ewe Yesu, kwa yale umeyatenda, nani kama wewe Bwana, ni wewe Baba.
Bwana, wewe tu, ewe Yesu wangu,
Thank you Holy Spirit.
wewe
Oh, kwa miujiza yote, kwa miujiza Baba, oh, ni wewe Baba, umefanya haya.
Bwana, wewe ewe Yesu wangu, wewe
Oh, kwa ishara zote, kwa maajabu yote, ni wewe
Bwana, wewe tu, Yesu wangu, wewe
ewe Yesu. Oh, kwa uponyaji huu, kwa maajabu haya, Bwana wa mabwana, Yesu wa amani.
Bwana, wewe tu, ewe Yesu wangu, wewe
Mbali tuliofika, mbali tuliotoka, oh, ni wewe Baba, Bwana unaweza.
Bwana, wewe ewe Yesu wangu, wewe
Oh, pokea sifa zote, pokea na utukufu Baba, oh, ni wewe Dadi,
Bwana, wewe ewe Yesu wangu,
Bwana wa amani.
wewe.
Mshukuru Bwana, mwambie ni asante kwa sababu ya matendo makubwa ambaye Mungu ameyatenda. Mkono huu ulikuwa umevunjika na mifupa imeachana, lakini mbingu zimeshuka na mfupa imeungana. Nani kama Bwana?
Unayestahili sifa, unayetenda mambo ya maajabu. Leo tumekuja kusema ni asante tena. Tunarudisha utukufu wote kwa mambo haya Mungu unayotenda katika chini ya jua, katika sauti yako katika nyumba hii Bwana. Uinuliwe tena, upewe sifa na hata uabudiwe, kwa kuwa leo umetufunza kuhusu hatua ya imani, na ndio maana tumeona imani hii ikifanya kazi kwa ajili ya wapagani. We thank you for whatever you have done, and we are believing whatever you say and whatever you have speak upon our lives, it shall be happen by faith in the mighty name of Jesus. Father, may you receive all the glory. May you receive all the honor. You are wonderful. You are the King. You are the Lord Jehovah. You are the King of Kings. Rabo Santa Rima Kanto Terima Sayanta Ribagadia Remo Sayanta Rima Kanto Robozaya. Bwana, umeyatenda haya. Wewe ndiye Mungu umeyafanya. Inuliwa tena Bwana. Oh. Inuliwa Bwana. Inuliwa kwa matendo haya. Mimi nimeshuka ukainuliwe. Nimepungua Bwana ukaongezeke. Nimejificha ukaonekane. Wewe uliye hai mtukuze mwanao tena na tena na tena na tena, na utukufu na sifa tutarudisha. Sante kwa matendo haya makubwa. Oh Yesu, tunakuinua. Oh, wewe uliyetengeneza njia ya mkono huu, tengeneza njia ya maisha yetu tena. Utukumbuke leo tu vile tulivyoingia kwa nyumba hii. Utukumbuke Bwana, tusitoke vile tulivyoingia, bali watu wakainuke kiimani, wakatazamia makubwa. Wewe ni Mungu wa miujiza. Oh Yesu, Mungu wa miujiza, Mungu wa ishara, Mungu wa maajabu. Baba, wewe Mungu wa miujiza, Baba ndiyo wewe, o Mungu wa ishara, o Baba ndiwe Mungu wa miujiza, Baba ndiwe o Mungu wa ishara. Maajabu unayoyafanya, miujiza unayoifanya, nasema Baba ndiwe Mungu wa miujiza. Imba Baba ndiwe Mungu wa miujiza, Baba
Wa miujiza, Baba ni wewe, Mungu wa ishara, Baba ni wewe, Mungu wa
oh Baba ndiwe iwe Mungu ishara, oh Baba ndiwe
ishara,
uliyetembea na Musa jangwani, uliyesimamisha jua wakati wa Joshua, nasema Baba wa ishara, ni wewe wa miujiza tena.
Baba ni wewe, Mungu wa miujiza, Baba ni wewe, Mungu wa ishara,
Baba, Baba ndiwe
Mungu wa miujiza, Baba ni wewe, Mungu wa ishara,
jiza Baba. Oh, ulionekana wakati wa manabii, wakaita moto ukashuka. Ulionekana kwa Eliya, ukaonekana kwa mitume. We Baba
Baba ni wewe, Mungu wa miujiza, Baba ni wewe, Mungu wa ishara, Baba
ndiwe Baba, oh, Baba, oh Baba ndiwe pewe sifa Baba,
Mungu wa miujiza, Baba
Baba yangu, oh ndiwe.
Mungu wa ishara,
Oh, twakuomba nyakati zetu Baba, uonekane na ishara na miujiza, jina lako liabudiwe Baba, ni Mungu wa miujiza Baba,
Baba ni wewe,
onekana tena
Mungu wa miujiza, Baba ni wewe, Mungu wa ishara.
mwana wa mabwana. Thank you Lord. Thank you Lord. Baba, asante kwa urejesho wa muujiza huu. Tunaamini makubwa utakayotenda kwa maisha yetu leo, kwa kuwa aliyeingia katika chini ya nyumba hii Sauti yako itamhudumia na kusudi la Bwana litaonekana. In Jesus' name we pray and we thank you. Sema amen. Wow. Kimbia ukifanya fanya hivi. Enda ukifanya fanya hivi mbio kabisa. Zoezi.
Nasikia niko sawa.
Eh?
Ah, uko sawa.
Kabisa?
Ah, ulikuwa huwezi tikisika mkono.
Ulikuwa huwezi kutikisika.
Ah.
Hata hebu jaribu kutoa hii kamba uone.
Hata hivi ulikuwa huwezi kaa. Ulikuwa huwezi kaa bila kamba.
Huwezi kaa kamba.
Ah, ukiachilia hivi peke yake usikia uvunjika.
Hebu jaribu kutembea bila hiyo kamba. Hata ufanye fanye kama une. Haya. Hausikii uchungu. Hausikii uchungu.
Ah.
Twende. Twende. Haya. Ndugu. Kuna uchungu unasikia?
Ah.
Hakuna kitu unasikia.
Sisikii kitu.
Na umetoa hiyo kamba.
Ah. Uko siwezi kuachilia bila kamba.
Ungeweza pasipo hii kamba.
Ah. Huu ukiachilia kidogo bila kamba.
Unatokana.
Ah, nasikia hapa tayari unaachilia. Yaani ushike mbio sana.
Na sasa Ni ushike mbio.
Ah.
Na sasa hivi unatembea bila kamba.
Eh.
Ah, we. Hebu unaupenda. Haya.
Unajua nilikuwa nikifanya hivi pia nasikia kamba ya mifupa inagusana.
Hebu fanya.
Ndio nilikuwa najaribu sisikii.
Ndio maana yule mtu aliimba God of Wonders. Miracle.
And forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you.
Endelea, kumbe hata mjui. Nimesema God of Wonders is not much for me. You are a miracle. Hey. Mimi hata naona muujiza hii. He has only battle for you. God
of miracles, has won my battle for me. I'm a winner man. I'm a winner man.
Fanya hivi.
Won my battle for me. I'm a winner man. I'm a winner man. Has won my battle for me.
Hata ishike. Sasa tembea nayo. Tembea tu.
Won my battle for me. God of miracles, won my battle for me. I'm a winner man. I'm a winner man. Has won my battle for me. I'm a winner man.
Hata unashangaa.
Won my battle for me.
Una?
Sikii kitu.
Hausikii kitu kabisa. Sasa ni nini unaaminia Mungu sasa? Hii umeona kwa macho yako. Hata hii ukienda kule sasa hivi uenda nyumbani na hiyo kamba umeisha. Si watu watakushangaa.
Ah, tenda nayo hivi kwanza.
Si watu watakushangaa sana.
Ah, nataka babangu akaniulize mbona mkono?
Mbona mkono?
Ah.
Alafu unamfanyia hivi.
Namuonesha.
Haya. Jamani. Mungu amekutendea my brother.
Amen.
God has healed you. God has restored your bones. Mifupa iliyovunjika imerudishwa kushikanishwa. Hautawekwa chuma.
Amen.
Taxi, kesho ndo wamekwambia uende jioni.
Amen.
Kesho hata ungetaka kupitia tu sahihi kama wangeweza. Mwambie uende ukifanya hivi. Mwambie daktari, ende. Lakini enda kesho vile wamekwambia.
Yo,
Alafu wewe kesho ukienda hata sijui utaenda ukiwa umeachilia hiyo kamba, wewe ndio utajua. Enda vile utakuwa umeamua. Ukiamua kuwaekea kamba waone, alafu waambie ngoja nitoe, muone, alafu fanye fanye hivi. Si iko wako na zile picha walikupima?
Ah, wako nazo.
Uko nazo?
Ah,
Hebu nipatie hizo picha. Vile mfupa ulikuwa umevunjika. Kwa hivyo inaonekana hapa.
Afadhali tuone kina Tomaso wasio maana kuna watu wanasema ai sasa inaweza kuwa ameweka box hapa alafu akakuja nayo.
Chini kamba
Mimi mwenyewe hata simjui, mara yangu ya kwanza kumuona. Nashangaa naona mkono. Wao ndio walikupiga x-ray. Wakaona hiyo mifupa vile imevunjika.
Sasa akarudisha rudisha ikawa hivi wakanifunga.
Paka inaweza kutumwa pale uweke pale muone nyote. Hebu iko na bundles zinaweza kutumika hii. Ama umsaidie kutuma. Msaidie kutuma huyo. Hizo picha muonyeshe ziko ngapi, zitumwe zote. Alafu tuzione, uone hii mifupa vile ilikuwa imetawanyika. Ukiangalia katika picha huu umetawanyika, umeenda hivi, mwingine umeenda hivi. Sasa wakairudisha. Ndio huyo anafanya kama mwewe sasa hivi. Ambia jirani yako mahali kulitawanyika, kurudiane sasa hivi katika jina la Yesu. It is faith. Take it. God ameconfirm neno lake. The moment you take a step of faith, things will work for you. Nataka uamini tu. Things will work for you. Usitume tu tuone. Ndio sasa unaona, alafu fungua moyo wako. Hata usitazamie kuomba. Si hata tukuomba maombi marefu. Tumesema pumzi ya Mungu ipulizie na urudishe. Na the same God anaposema Jesus is the breath of life, akapuliza hiyo pumzi, akaregesha uhai kwa maisha yake. Ezekieli aliambiwa, je, mifupa hii inaweza kuwa mikavu? Akaambiwa atangaze upepo urudi ukusanye, na upepo uliporudi ukainua jeshi kubwa. That means there is life in his breath. Breath ya Yesu Kristo ikipuliziwa kwako uhai unapatikana. Kumbe una nguvu hivi Yesu, Yesu. Kumbe, kumbe, kumbe,
Tisha hivi,
watisha wewe, una
kumbe nguvu hivi,
oh, Yesu.
tisha hivi, Yesu, Yesu,
Kumbe, kumbe, kumbe leo, kumbe unatisha Yesu wa uzima, kumbe una
hivi, nguvu hivi,
oh, Yesu.
tisha hivi, Yesu, Yesu,
Kumbe una kumbe unatisha Baba wa uzima.
hivi, kumbe
Stretch vizuri, stretch vizuri tuone. Yesu,
tisha hivi,
pandisha vizuri tuione. Kumbe, kumbe, kumbe Yesu
tisha hivi,
unatisha Baba,
una nguvu hivi,
una nguvu zako Baba, Baba
tisha hivi,
unatisha leo.
Yesu,
Wewe ndiwe Baba yetu,
tisha hivi,
wewe ndiwe Mungu Baba. Zoom, zoom vizuri, zoom tena, zoom tena, zoom kabisa. Angalia vile ulikuwa kwa ule mfupa, umeona? Unaona vile umevunjika, umeachana ukaenda hivi na mwingine ukarudi hivi ndani, kumaanisha ni mifupa yote ilikuwa imeachiliana hapa hivi. Si umeona vile iko leo? Mnaangalia, irudisha nyuma kidogo tuone kutoka kwa bega. Ona sasa wale ambao, angalia vile ulikuwako. Si umeona vile ulikuwako? Sasa that is the God of miracle. Huyu ambaye tunasema kumbe unatisha hii. Haya. Kumbe una nguvu. Yes, kuna nyingine ya pili. Hiyo ni ya pili. Hii haionyeshi vizuri. Kuna nyingine inaonyesha zaidi. Ulikuwa umetuma mbili. Okay, sawa. Si Thursday utakuja nazo zile.
Sawa.
Hizo si umefanya kuja nazo picha.
Kazi njoo nazo zile live, zile ambazo ulipigwa nazo.
Sawa.
Ona vile iliko. Sasa ule ulifanya kurudishwa.
Hiyo ingine yenye haionekani vizuri ndio ilikuwa imevunjika, ile ilikuwa imerudishwa kidogo sasa hivi.
Ile vile kurudishwa imerudishwa. Kuna ile ambayo imevunjika kabisa.
Hiyo ingine haionekani vizuri.
Ile haionekani vizuri ndio ilikuwa imevunjika, imeachana kabisa. Sasa ile ni kurudishwa, imerudishwa. Ndio waeke hiyo plaster. Ndio sasa waende wakuweke chuma. Na sasa chuma tena hakuna kwa sababu Yesu amerudisha kabisa. Yesu amefix.
Amen.
Pokea neema ya Yesu kufix maisha yako. Wow. Yaani hata uamini wewe mwenyewe bado tunasikia kwenda gym.
Ulikuwa uendi hivyo. Mpaka nushike ilikuwa. Hata kuvalisha mpaka ilikuwa nushike.
Lakini sasa hivi
sio unaona kuja.
Jamani, mnaona Mungu.
Amen. Ulikuwa huwezi kucheza hata kutembea mpaka nushike ilikuwa.
Na sasa hivi unatembea bila kushika.
Unatembea mpaka nimeachilia kamba.
Endelea, tembea. Tembea tu, bounce tu. Jamani, tukufu. Wewe ndio umetani. Hebu tani nyingine. Haya.
Cheza kabisa mkono.
Unajua tungekuwa na oda ya daktari tungepasua hii kitu hapa yote. Na akaenda hivi hivi akiwa nyumbani. That is the God we are serving. God of wonders. Anatisha. Sasa nataka nikuombee wokovu. Urudi kwa Yesu. Unaishi wapi umesema?
Tezo.
Tezo si mbali. Tezo si umekuja?
Tezo.
Na ukakimbilia yule mtu alikuwa amepoteza. Sasa sasa kimbilia Yesu ambaye hapotezi. Sawa?
Sawa pastor.
Oh, so unaona alienda kukimbilia mtu aone hakuwa na imani kwamba vinapotea. Enda kuona pakatokea hivi. Mungu alikuwa anataka kukurudisha kwa njia hiyo urudi kwa Mungu. Ndio ikabidi huyu mtu kama anaweza kukimbilia vitu vya kupotea, si akimbilie vitu ambavyo vipotea. Ikabidi avunjwe mkono alafu akimbilie kwa Yesu. Sasa apone, ndo aponye roho yake. Huu mkono uko na sababu, ndio maana amemponya ili amuokoe nafsi yake.
Amen.
Uokoke utumikie Mungu. Mungu anakutaka.
Amen.
Anataka umtumikie. Hata utakuwa na ushuhuda, hizo picha utaweka. Waambie nilipona hii, Yesu anaweza. Ukimwikuwa mwinjilisti, uhubirie watu, wataamini Mungu.
Amen.
Sawa.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Samehe dhambi Na makosa.
nisamehe dhambi. na makosa. Futa jina langu.
Futa jina langu.
Kitabu cha dhambi.
Kitabu cha dhambi.
Niandike.
Niandike.
Kitabu cha uzima.
Kitabu cha uzima.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Nimemkataa shetani.
Na nimemkataa shetani.
Kila ajali zote.
Kila ajali zote.
Shetani aliyokuwa amenipangia.
Kila ajali zote shetani alikuwa amenipangia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Zimeondolewa.
Zimeondolewa.
Na uzima umerudi kwangu.
Na uzima umerudi kwangu.
kwa Mwili, na hata kwa roho yangu.
kwa mwili Na hata kwa roho yangu.
Nitakutumikia Bwana.
Nitakutumikia Bwana.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa my brother, umemsamehe, umemtakasa na umemsafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Umemtendea muujiza wa kushangaza, miguu yote na mkono uliokuwa unauma kwa miaka 3, mguu na hata mkono uliovunjika mifupa, na ukairudisha akapona kwa majira haya. Utukufu na sifa tumekurudishia. Sasa ponya na ukajenge imani yake kwa ajili ya kusudi lako. Naposimama kutangaza ufalme wako, wacha watu wakalisikie neno lako na wakaliamini kwa yale matendo umemtendea. In Jesus name. Amen. Sasa hata utaenda uwashuhudie wale watu walikujua umevunjika mkono. Si kuna watu wanajua sasa hivi mkono wako umevunjika.
Naam.
Sasa leo jioni pitia kwao. Alafu ukipita unawafanyia fanyia hivi wanashangaa. Sema kwani kumeendaje? Mwambie Yesu ameniponya. Alafu wahubirie, kama hawajaokoka waombee toba.
Amen.
Nenda uanze uinjilisti leo. Alipotoka makaburini, alipoponywa aliambiwa aende Dekapoli. Alipoenda kwao alihubiri miji 10 kwamba Yesu amemtendea. Sasa enda Tezo watangazie kwamba kunaye Mungu anaweza akarudisha mfupa. Alafu Thursday njoo hapa lunch hour. Njoo na hizo maneno zote, maana hutawekwa chuma tena.
Amen.
Hata daktari atakushangaa kwa sababu yale mambo Mungu amekutendea.
Amen.
Alafu Jumapili njoo pia tusikie ibada. Anza kuja uone huyo Mungu amekuponya. Tezo si mbali. Tezo ni karibu sana. Si sawa?
Sawa.